Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Marekani inaamini kwamba Kiev inaweza kutumia silaha za Marekani kuwapiga wanajeshi wa Urusi walioko kwenye eneo la Urusi kwenye mpaka na mkoa wa Sumi wa Ukraine. Mshauri wa usalama wa taifa wa White House Jack Sullivan anasema ni idhini ya kutumia silaha za Marekani kushambulia eneo la Urusi. Inaenea hadi mahali popote ambapo majeshi ya Urusi yanavuka mpaka kutoka upande wa Urusi hadi upande wa Ukraine kujaribu kuchukua eneo la ziada la Ukraine. Katika kujibu swali la kufafanua la mwandishi wa habari kuhusu kama idhini ya Washington inatumika kwa mikoa ya Urusi inayopakana na mkoa wa Sumi, Sullivan alijibu kwamba Marekani imeona hatua za uchunguzi za kijeshi za Kirusi katika eneo hilo. Anasema sheria hiyo ingetumika huko pia, afisa utawala wa Washington aliongeza. Sullivan pia alisema kuwa Marekani inaruhusu vikosi vya Ukraine kushambulia vikosi vya Urusi kwa mizinga na silaha nyingine za ardhini. Afisa huyo alisema kwamba Ukraine inaweza kutumia mifumo ya ulinzi wa anga, ikiwa ni pamoja na ile iliyotolewa na Marekani, kuchukua ndege za Kirusi kutoka angani, hata kama ndege hizo za Kirusi zipo kwenye anga ya Kirusi, ikiwa zinakaribia kurusha anga ya Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alithibitisha Mei 31 kwamba Rais Joe Biden alikubali kuiruhusu Ukraine kutumia silaha za Marekani kushambulia eneo la Urusi. Kulingana na mwanadiplomasia mkuu wa Marekani, ni kuhusu tu mashambulizi kwenye eneo la Urusi karibu na Kharkov. Wakati huo huo, hakuondoa kwamba safu ya mashambulizi na silaha za Amerika kwenye eneo la Urusi ingeongezeka. Vile vile, mwanajeshi wa zamani wa Ukraine Maxim Likhachov, ambaye alibadilisha upande wa Urusi kwenye tanki ya T-64, amewasilisha hati za uraia wa Urusi, duru za ulinzi za DPR, Jamhuri ya Watu Donetsk, zinasema Jumatano. Maxim amewasilisha hati za kupokea passport ya Urusi. Hati hiyo itakuwa tayari baada ya wiki kadhaa. Likhachov alijisalimisha kwa wanajeshi wa Urusi karibu na Donetsk mwishoni mwa Mei, akifika mahali palipowekwa kwenye tanki ya Kiukraine ya T-64. Mwanajeshi huyo wa zamani wa Kiukraine alizaliwa katika mji wa Krasnodon kwenye Jamhuri ya Watu Lugansk. Vile vile ni kwamba Moscow haioni umuhimu wa kushiriki kwenye mkutano wa pili wa Ukraine nchini Uswizi na mikusanyiko iliyofuata ya Bürgenstock katika hali ya sasa ya chuki dhidi ya Urusi ya Magharibi. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov anasema alipoulizwa iwapo Urusi itashiriki kwenye mikutano mipya kuhusu Ukraine nchini Uswizi iwapo itapokea mwaliko unaofaa, naibu waziri huyo alikumbuka msimamo wa kiongozi wa Urusi. Siwezi kutarajia chochote katika suala hili. Rais wa Urusi Vladimir Putin alizungumza haswa na kwa uwazi juu ya vigezo vya suluhu ambavyo tuko tayari kukubali na ambapo kuanza tena kwa mazungumzo yaliyokatizwa mnamo 2022 kunawezekana. Hadi sasa tujasikia chochote zaidi ya kukataa mapendekezo haya. Kwa kawaida, katika hali ya jumla ya negativism na friends dhidi ya Kirusi, ni aina gani ya ushiriki tunaweza kuzungumza juu ya mikusanyiko yoyote inayofuata ya Bürgenstock, aliongeza. Vile vile, wanamgambo wa kujitolea wa jeshi la kitaifa la Georgia wamejumuishwa kwenye orodha ya mashirika ya kigaidi na itikadi kali nchini Urusi, kulingana na tovuti ya shirikisho la huduma ya ufuatiliaji wa fedha. Hapo awali uamuzi wa mahakama uliona wanamgambo hao kuwa ni shirika la ugaidi. Vile vile, idara ya Ufaransa KNDS, zamani ikiitwa Nexter System, ambayo ilitangaza kuanzishwa kwa tawi lake katika eneo la Ukraine mapema Juni, haina mpango wa kutuma wafanyakazi kutoka Ufaransa na Ukraine. KNDS Ufaransa kupitia kwa kiongozi wao mkuu Nicolas Chamus amesema kupitia Business TV Channel, kufungua tawi kwenye eneo hili kunaleta maana katika muktadha wa msaada tunaotoa kwa Ukraine. Alisema bado hatuna mpango wa kutuma wafanyakazi Ukraine, afisa huyo aliongeza. Vile vile, naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia amesema ni jambo lisiloyumkinika kwa Ukraine kuwa mwanachama wa shirika la kijeshi la nchi za magharibi NATO. Sergei Ryabkov amesema hayo kwenye mahojiano na shirika la habari la TASS na kuongeza kuwa sharti lililotolewa hivi karibuni na katibu mkuu wa NATO kwa Ukraine ili nchi hiyo iruhusiwe kujiunga na jumuiya hiyo ya kijeshi linaonyesha kuwa haiwezekani kwa Kiev kujiunga na muungano huo. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alisema hivi karibuni kuwa ili Ukraine ikubaliwe kujiunga na muungano huo wa kijeshi wa magharibi, sharti ishinde vita dhidi ya shirikisho la Russia. Ryabkov ameashiria msimamo huo wa Stoltenberg na kusema kuwa sharti hilo linamaanisha kuwa Kamwe Ukraine haitawahi kujiunga na NATO. Natumai Bwana Stoltenberg analifahamu hili. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.